Kaje nyumbani.
Sisi wazima sijui wewe.
Karibu sana. Sisi tunaendelea vizuri. Tangu siku zile.
Mzee Kimbunga naona na maneno mengi.
Hapana, watoto nao hawajambo wote.
Hawajambo ndio wote wazima.
Ndio.
Naomba ile dawa ilikuwa imebaki.
Ile dawa hakuna wasiwasi, lakini je, nyumbani huko ulikotoka salama? Na unaendeleaje leo tangu nikupe dawa ile mpaka leo unaendelea vipi?
Mzee Kimbunga mimi nakuji. Mzee Kimbunga unajua mimi nakujua maneno yako alivyo mengi wewe.
Ehe.
Naomba ile dawa iliyobaki na uliniambia ipo.
Dawa ile pale ipo, lakini sasa hebu nisubiri. Umemwona mgonjwa huyu? Hebu ngoja nikamshughulikie kwanza hapo kidogo.
Hey.
Fu. Sasa nina mgonjwa huyu hapa naenda kana.
Mzee Kimbunga mimi na haraka zangu bwana, na haraka zangu na wai mimi. Naomba hiyo dawa iliyobaki mimi.
Nani? Basi usiwe na wasiwasi, subiri kidogo, sie tuende tu.
Haya. Hapana, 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 hapana. Naomba dawa Mzee Kimbunga.
Mama, hebu kamletee nani? Kamletee ile nani ile dawa. Mletee ile dawa.
Maneno si ndo hayo.
Basi hamna wasiwasi mama.
Sasa unaanza kuenda porini. Sio niende wapi? Sio niende wapi? Mbona sikuelewi?
Wewe tatizo lako unakuwepo na haraka haraka sana.
Hakuna wewe naye wewe.
Hapana.
Mimi nakufahamu.
Kuna yani kwanza tiba bora haitaki haraka. Unaona? Kama vile umetumia dawa muda wa siku 3 4 umemaliza, unakuja unachukua dawa zako zingine namna hiyo. Kana yule kijana wetu dogo dogo kabisa yule.
Hajambo, hajambo.
Basi afadhali wewe.
Wewe nipe hiyo dawa.
Mpe dawa yake. Wewe usiwe na wasiwasi bwana. Mimi nikikwambia kitu kipo ujue kipo. Hamna neno. Hiyo sasa ukaitumie. Ukakoroge kwenye uji. Sawa? Alafu nyingine unatengeneza, unaoga kwa muda wa siku 3.
Sasa hii sinafanana na ile ya mwanzo kabisa loni.
Ile niliyekupa ya kwanza nilikwambia unachoma kwenye moto, unachoma unajifukiza. Hii nimekwambia ukaoge.
Haya, mimi naenda.
Haya, haya. Nenda ndio hiyo. Ndio. Pole, umeumia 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 pole, pole, umeumia.
Ameumia. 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 Ameumia.
Mama, hapo utaendelea kuendelea kuomba kimoyomoyo wakati tunafanya haya na wewe unaombea yale unayoyataka. Nataka ukitoka hapa leo siku ya 3, ikifika siku ya 7 tu kila kitu sawa sawa. Umeelewa mama eh? Unaendelea kuomba hapo. Hapo ndo kwenye mzimu wenyewe. Umenielewa vizuri?
Sawa baba.
Unaomba, unataja na jina lako, unainama hapo kidogo unaomba.
Inama.
Wote mumpokelee haya maombi yake yote, mizimu yote, mizimu ya huku kulia, kushoto, mbele, nyuma, kaskazini, magharibi, mashariki, magharibi yote. Ona kitu kuliwa mtu pa mnazi wake wa mstambuli wa papa sanduku wa makabale wa vengo umoja wa talala pwani. Hapo. Hapo mama, kama umemaliza maombi yako inuka. Simama. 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 Simama sawa sawa. Hamna sasa, mpeleke ndani. Mpeleke ndani. Mpeleke ndani. Mpeleke ndani. Mpeleke ndani.
Halo, shoga yangu, sijui nikwambieje. Hey, yoga mambo yametalala huku, mambo bulbul saizi nakwambia. Ah, mganga kiboko udugu wangu, yaani huwezi amini. Hey, nakwambia juzi meseji kama saba mpenzi kabisa yani.
Bibi.
Oh.
Rembo habari.
Hatari.
Bibi mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh na kwema.
Poa.
Naitwa Shizi, sijui nani mwenzangu. Naomba tuongee kidogo.
Ongea nakusikia.
Eti. Yangu.
Jinsi ninavyokuona si wa huku kabisa wewe. Mazingira haya.
Kumbe jibu nalo kwamba hujawahi kuniona mazingira haya.
Eh? Sasa pengine umepotea.
Basi jua mimi mgeni.
Ah, sawa. Naomba tuelekezane basi.
Kaka, ni kazi yako kujua mtu katoka wapi na anafanya nini hapa au?
Eh. Basi mambo madogo tu jamani, mbona kuwepo hivyo eh?
Bwana wewe, rejea pointi yako. Maana naona unapiga kelele sana.
Sawa. Basi ili tuongee vizuri, naomba namba ya simu.
Namba yangu mimi?
Eh.
Wewe.
Eh.
Hem, jiangalie afu niangalie na mimi. Hivi mimi na wewe tunaendana?
Sawa. Ah, mimi nina bodaboda, nina kiwanda cha matofali mwenzako hapo unaponiona ujue.
Angalie. Hivi nyinyi watu wafupi mna shida gani?
Sawa, na tuliobaki ndio wenye hela hapa duniani.
Kaka, sikia nikwambie. Yaani mimi na ni vitu viwili tofauti.
Kivipi sasa?
Alafu namba yangu unaoitaka hata huwezi kuipata.
Nayo.
Tafuta kazi yako. Tafuta mwanamke kazi yako, achana na mimi.
Sasa sikiliza.
Ha? Wewe.
Ah.
Unanichafua. Don't start me again.
Wewe, hebu kuwa na aibu kwanza. Eh? Mbona mnashikana shikana mikono?
Nashikana na nani?
Na mimi macho yangu kipofu, si ndio?
Sasa useme nashikana na nani?
Hivi una akili timamu hauna? Hivi yule mwanamke wewe unamjua yule mwanamke katokea wapi? Angalia sura yake ilivyokuwa mbovu basi. Kama kikala cha chapati. Una haya?
Hii kazi.
Eh?
Asa si mgeni mke wangu, kwa tatizo liko wapi?
Mgeni wa tangu lini? Wewe mgeni alikwambia? Ulimwona na kamba mguuni?
Wewe mwenyewe umuone yule, wewe mwenyewe umuone.
Akakuuliza?
Rangi ya huku ile. Anakuja na suba suba, lazima mimi nimuelekeze, lazima nimuelekeze.
Ama kweli jamani, mfadhili afadhiliki hata kidogo.
Kivipi sasa?
Na shetani siku zote akibadilika anakuwa malaika.
Mke wangu.
Sio kwa mambo unayofanya, mambo ya kipumbavu.
Mke wangu, tatizo lako wewe, wivu unakusumbua, wivu unakusumbua mke wangu.
Mimi ndio na wivu na wewe?
Kila siku nakwambia.
Tunaheshimiana tu, sio wivu.
Hasa habari gani? Angalia watu wanapita kama hivi, eh? Unakuja unanikoromea. Alafu mimi nani mume wako unatakiwa niheshimu. Haya mambo ya kuongelea nyumbani sio barabarani.
Kijiji chote hiki, kijiji chote wanakujua kama wewe ni malaya.
Malaya kivipi?
Sasa mziki wako tunataka kuongeza nyumbani. Tuondoke. Tukaongeza nyumbani.
Mke wangu, mke wangu.
Hamna mke wangu, twende nyumbani. Tutamalizana mimi na wewe.
Mke wangu nini tatizo?
Hamna tatizo, twende.
Hapa tuko barabarani mke wangu, tuko barabarani mke wangu.
Twende twende nyumbani. Hamna cha barabarani, twende nyumbani. Mama unafanya kwa sasa. Yote yale tisa. Kumbe neno alilofanya juzi hapo mtaani ni aibu tupu kwangu mimi. Nimemkuta na msichana mmoja mrefu hivi mwembamba mweupe. Sijajua ni nani, lakini kijijini hapa sijai kumuona.
Kama napata picha, huyo msichana yupoje?
Mwembamba mrefu, kavaa vinguo vyenyewe vifupi. Sijajua ni msichana wa hapa au wa wapi. Lakini kwangu mimi ni mgeni.
Nishaelewa. Unajua juzi kati nimeenda kwa mganga nikakuta msichana mmoja hivi ni mgeni hapa kijijini, mrefu mweupe.
Ndio huyo huyo. Wala hujakosea, ndio huyo huyo.
Kakaangu namjua vizuri sana. Kwa wanawake hilo nalifahamu wifi yangu, yaani hata usijali.
Kaka. Wifi, naumia sana. Mimi na wewe tumetoka mbali. Kwa nini msichana mmoja aje tuharibie mapenzi yetu mimi na yeye?
Sikia
Wifi, hebu kaa na kakako muelekeze.
wewe, sikia wifi yangu, wewe endelea kutulia, mimi hili niachie, nitadili na unanijua mziki wangu, unanifahamu vizuri, si unanijua?
Ndio maana wifi yangu nikuja kusimulia wewe. Sijataka kwenda kwa baba wala kwa mama.
Huyo dada kama amekuja hapa kijijini kutuharibia ndoa zetu, atatutambua. Nakwambia wifi atatutambua.
Basi shoga.
Hajajua hichi kijiji kinamilikiwa na kina nani, na hatujui sisi ni wakina nani. We tulia, nakwambia.
Basi wifi yangu naomba nisaidie kwa hili. Na maana nimelala tangu jana sikupata usingizi. Nikilifikiria hili usingizi.